Wanasema ukipata akupendaye basi pendeka, si kwamba mwenzako anajitokeza anaonyesha upendo wa dhati alafu wewe unaonyesha nyodo, au sio? Dada yake Diamond Platnumz anayejulikana kwa jina la Esma Platnumz amempata mtu ambaye anampenda kwa dhati, si mwingine bali ni Petit Petitman. Wawili hawa hapo awali tayari walikuwa wameshaingia katika migogoro za hapa na pale. Shetani mkatakamba akawa anataka kufanya yake na walibahatika kuwatenganisha, au sio? Petitman akawa na mpenzi wake mwingine, lakini pia Esma Platnumz alikaa kimya. Sasa sijui alikuwa na yeye na mpenzi au rahasha. Walikaa kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu kwenye mahusiano lazima kunakuwa na migogoro, kunakuwa na mitihani tofauti tofauti. Kwa hiyo msipotumia akili na uvumilivu pamoja na maarifa, design kama mitihani zinaweza zikawashinda, alafu mwisho wa siku mkambulia wote kuseparate. Kwa hiyo wawili hawa waliseparate, lakini kwa sasa hivi wamerudiana na wamerudiana kwa kasi ya 4G. Mapenzi yanaonekana kwamba ni zaidi hata ya hapo awali. Petitman anaonekana kumpenda sana Esma Platnumz, lakini pia Esma Platnumz anaonekana kumpenda sana Petitman.
Najiandaa kwa safari, naanza kuchomoka.
Don't go please.
Mama kazini, mama.
Oh, nitakumisi.
Tarudi ile boy album ndani ya Arusha Elite Club. Kesho kuna waka vibaya mno, au vipi bwana? Najiandaa kwa safari huko.
Maua umeona tu.
Nikwambie kwamba Esma Platnumz kwa sasa hivi ana bonge la surprise kwa Tanzania, lakini pia ana bonge la surprise kwa ndugu zake ambao wanamzunguka. Ana ujauzito ambapo tayari kabisa anaonekana kabisa yeye bwana ana kibendi, au sio? Kwa hiyo muda si mrefu anatuletea katoto kingine hapa duniani. Sasa sijui katakuwa ni kakiume au ni kakike. Kwa hiyo mapenzi yao yanaonekana kila siku kuzidi kushamili sana. Clip tofauti tofauti wanakuwa wanaziposti katika ukurasa zao za Instagram zinazoonyesha kwamba wakiwa katika maeneo tofauti tofauti wa kila bata za hapa na pale. Hiyo ndio video ambayo Petitman pamoja na mpenzi wake Esma Platnumz walikuwa kila bata za hapa na pale. Naona hiyo ni pipi, au sio? Ya, hiyo ni pipi ya, wakifanya kubadilishana kwa njia ya kutumia midomo. Mapenzi bwana. Inakuwa ni kama vile utoto fulani hivyo. Wanasema kwamba ukitaka usurvive na mpenzi wako kwa muda mrefu sana lazima wote muwe kama watoto watoto, yani mfanye vitu vya kitoto watoto, yani vitu fulani hivi ambavyo mnakuwa hata wenyewe hamvielewi elewi, au sio? Ndio wanasema mapenzi yanatokea kunoga sana. Sasa hiyo bwana, video imeweza kuleta gumzo sana, kila mmoja ameonekana kuiongelea kivyake. Kuna wengine wanasema kwamba ni ushamba, lakini kuna wengine wanasema kwamba yes, hayo ni mapenzi bwana, lazima mapenzi muionyeshe hata kwa mashabiki ambao wanawafuatilia, au sio? Petitman ni mtu maarufu, at the same time Esma Platnumz ni mtu maarufu, ijapokuwa umaarufu wake pia unachangiwa na kaka yake kuwa ni msanii bora Afrika na kama sio dunia nzima, Diamond Platnumz. Kwa hiyo wapo wengine walio support, at the same time wapo wengine ambao wameacha kuisupport, wanasema kwamba ni ujinga kuonesha mapenzi, kuonesha vitu kama vile, kwa sababu Esma Platnumz ana watoto, au sio? Kwa hiyo vitu kama vile sometimes inakuwa kama inapunguza respect kwa watoto, lakini ni mapenzi bwana, ni mahusiano. Petitman lakini yeye pia ana watoto na yeye, kwa hiyo vitu kama vile vinaweza vikapunguza heshima na vitu kama vile, lakini ndio hivyo vimeshatokea. Maji yameshamwagika, mwezi tena mkiazoa, labda aifute video, lakini tayari imeshaonekana na video sio moja tu, zipo nyingi sana ambazo zinaonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo Esma Platnumz anadeka kwa mpenzi wake huyo Petit Petitman, au sio?
Mapenzi yanaonekana bwana ni moto moto, mapenzi yanaonekana bwana sasa hivi ndo wamepatana, yani wamerudi katika kasi ya 4G. Kwa hiyo kama zamani walikuwa ni 3G, sasa hivi tunasema ni kasi ya 4G kwa sababu kila mmoja anaonekana kumpenda sana mwenzake. E bwana, shusha komenti yako hapo chini kuhusiana na hili penzi ambalo kwa sasa hivi linaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, penzi la Petman pamoja na mpenzi wake au mwenza wake au mke wake mtarajiwa Esma Platnumz. Shusha komenti yako hapo chini na mimi nitapita nalo, lakini ukifanya kusubscribe katika channel yetu itakuwa imesound mzuka.